Ipo stori ya kushangaza mchungaji ambaye maisha yake hapo nyuma yalikuwa ni maovu sana. Mwamba akabadilika, akaokoka na akawa mchungaji na hata akawa na wafuasi wengi sana ambao wanamwamini. Ila mjomba akajikuta amelala tena na mwanamke wake wa zamani. Mwanamke huyu akamrekodi mjomba kisha akivujisha hii video. Na kumbuka mjomba ana mke na watoto na pia ana waumini wake ambao wanamwamini sana. Sasa balaa linakuwa ni zito sana kwa mjomba. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikukumbushe, kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozoweka hapa. Pia nikukumbushe, channel zangu nyingine zote zimefungiwa, hivyo hii ndo channel yangu pekee, sina channel nyingine. Hivyo kama bado hujasubscribe, basi fanya kusubscribe sasa hivi. Mimi ni DULLEKID. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumwonyesha Pastor Taribo akiwa na mke wake ambaye anaitwa Pastor Mina. Hapa Mina anamlaumu sana Taribo na anamwambia amechoshwa na haya maisha. Hapa inaelekea wawili hawa kuna kitu ambacho wanagombania. Taribo anamwomba msamaha mke wake na anamwambia anajaribu sana kujirekebisha, ila Mina hakumsikiliza mwamba. Yeye anamwambia amechoshwa, kwani mjomba kila anapofanya tukio basi anamwomba msamaha. Sasa hilo ni tukio gani ambalo mjomba amemkosea mke wake? Tutaelewa huko mbele. Kesho yake tunamwona Mina na Taribo wapo kanisani. Hapa tunaona waimbaji wa kwaya wakiwa wanaimba, waumini nao wanafurahia sana. Kisha baada ya kwaya kumaliza kuimba, Taribo akapanda kisha akaanza kuhubiri, na mjomba leo hii anafundisha juu ya swala la ndoa na upendo. Mwamba anamwaga madini mengi sana na waumini wanafurahia, ila mjomba ni reality kabisa, yeye na mke wake hawapo sawa. Hivyo kitu ambacho anakifundisha yeye mwenyewe kimemshinda. Mina anamtazama tu mwamba, na baada ya muda misa inaisha na waumini wanatoka wakiwa na furaha sana, kwani wamebarikiwa na neno la leo. Taribo naye anatoka hapa kisha anamchukua Mina na kurudi zao nyumbani. Okay, sawa, usiku unapofika Taribo anamfuata mke wake na anamwambia waende wakasali kwa pamoja. Mina anamwambia Taribo kila mtu asali peke yake, kwani Mungu anajibu maombi hata kila mmoja akiomba peke yake. Na hapa wawili hao wanapishana kauli, Mina na Taribo wanagombana tena. Hivyo ndoa hii inaonekana haipo sawa kabisa. Hapa Mina anamwonyesha Taribo kovu lake, na hii inaelekea Taribo ndiye alifanya hivi. Taribo anamwomba msamaha Mina na anamwambia anajaribu kubadilika. Hapa Mina hakuelewa na hata akamwambia Taribo kama kubadilika ungekuta shabadilika siku nyingi, kwani kila siku anasema hivi hivi atabadilika na wala habadiliki. Taribo anajitetea ila wapi. Siku nyingine tena Taribo akiwa ofisini kwake, waumini wake ambao ni mke na mume wanakuja hapa na wamba wanamshukuru sana Taribo kwa mafundisho yake ya ndoa, kwani amewaimarisha katika ndoa yao, na hata hapa wanampatia zawadi mchungaji wao. Taribo anawashukuru sana waumini wake, na hapa pia tunagundua huyu mke na mume wanahamia Canada. Taribo anawaombea katika maisha yao mapya huko Canada. Kisha baada ya hapa wamba wanasepa, na baadaye tunamwona Taribo akiongea na simu, na mtu ambaye anaongea na simu na Taribo ni baba wa imani wa Taribo. Mjomba anamwambia Taribo anakuja katika mji ambao Taribo anaishi, na mjomba huyo anasema wanafikia katika hoteli. Taribo anawaambia waje wafikie nyumbani kwake, kwani nafasi ipo. Mchungaji huyo ambaye ni baba wa imani wa Taribo anakubali. Hivyo mjomba na mke wake watakuja na watafikia katika nyumba ya Taribo. Na baadaye Taribo alivyorudi nyumbani kwake akampatia hii taarifa mke wake. Mina akalalamika sana na akamwambia Taribo angewaacha walale kule hotelini. Bidada anamwambia mume wake anajua kabisa kuwa wao na ugomvi, alafu anawaleta wageni ili waje waone hili. Bidada ana mind sana Taribo. Taribo yeye ana data. Mjomba hamuelewi kabisa mke wake, kwani hataki kumsamea kabisa kwa makosa ambayo aliyafanya. Kesho yake wageni wanafika hapa na Taribo na mke wake wanawakaribisha vizuri. Wageni hawa wanasema hii nyumba ni nzuri. Pia hapa wanaulizia watoto wa Mina na Taribo. Mina anasema watoto wao wapo boarding. Hivyo hapa tunaelewa Mina na Taribo wana watoto wawili ambao ni mapacha. Muda wa chakula unapofika, Taribo mke wake pamoja na hawa wageni wanakula mezani, na hapa mke wa menta wa Taribo anagundua kabisa kwenye hii ndoa kuna kitu ambacho hakipo sawa. Na wamba walivyomaliza kula, mama huyu akamfuata Mina na akamuuliza ana shida gani. Mina akasema yeye yupo sawa tu, ni vile amechoka choka, kwani kuna kazi ambazo alikuwa anazifanya. Mama huyu akamwelewa na hata akamwambia kama kuna shida yoyote basi asisite kumwambia. Mina akamwelewa. Okay, sawa, muda wa kulala umeshafika. Wageni wao tayari wameshinda kulala. Mina yeye yupo kwenye makochi amekaa. Taribo anamfuata mke wake na anamwambia wenda wakalale. Na hapa tunagundua Mina amekuwa akilala kwenye chumba cha wageni. Bidada halali ni mume wake, kwani wamegombana. Taribo anamwambia mke wake waende wakalale, na Hapa kama kawaida ugomvi ukaibuka. Taribo anamtuliza mke wake kwani hataki kabisa menta wake asikie kuwa yeye na mke wake hawapo sawa. Hivyo anamwambia Mina apunguze sauti na kama kuongea aongee polepole. Mina yeye hakuelewa, akaendelea kupiga kelele. Bidada anasema anataka asikie kwani yeye amechoka kuishi haya maisha ya watu kuona wapo sawa, ila kumbe yeye na mume wake hawapo sawa. Hapo ugomvi unaibuka, ila Taribo anafanikiwa kumtuliza mke wake. Na kesho yake menta wa Taribo pamoja na mke wake Wamba wanaaga, kwani leo ndo siku yao ya kuondoka. Hivyo wajomba wanashukuru sana Taribo na mke wake kwa kuwatriti vizuri. Taribo yeye anafurahia na hata anawakaribisha tena. Mina yeye tayari alishaenda kazini, hivyo hapa nyumbani yupo Taribo peke yake. Wageni wao wanaondoka. Siku nyingine tena Taribo anaonekana akiwa anafundisha kanisani kwake. Hapa kuna mwanamke ambaye anaingia. Mwanamke huyu anaitwa Alex. Na Taribo baada ya kumwona huyu mwanamke, mjomba akadata fulani hivi kana kwamba anamjua vizuri huyu mwanamke ni nani. Mjomba hadi akachanganyikiwa, anashindwa kuelezea. Waumini nao wakashtuka, wakashindwa kuelewa mchungaji wao amepatwa na nini. Ila mjomba akajikaza, kisha akatoa neno lake na mwamba akafunga vizuri. Na baada ya ibada kuisha, tunamwona Alex akiwa anaongea na mke wa Taribo. Alex anamwambia Mina yeye ni mgeni katika hili kanisa na amependezwa sana na somo la leo. Mina akamkaribisha mno Alex katika hili kanisa. Muda huu huu Taribo naye anakuja hapa na anamwambia Mina waondoke. Alex anamsalimia Taribo. Mjomba anajibu kinamna fulani hivi. Mwamba inaelekea anajuana kabisa na Alex, ila mjomba inaelekea hamkubali na wala hajapendezwa na ujio wake hapa. Mina anamaliza kuongea na Alex kisha anaondoka na mume wake. Na baadaye Taribo alipofika nyumbani kwake akampiga simu Alex. Alex akafurahia sana na hata akamwambia Taribo anashangaa, kumbe mjomba ana namba yake mpaka leo. Hivyo Wamba inaelekea tangia zamani walikuwa wanawasiliana. Taribo anamuuliza Alex amekuja kanisani kwake kufanya nini? Mjomba anamwambia Alex sasa hivi yeye tayari ameshabadilika na pia ana familia yake, hivyo anamwomba Alex akae mbali naye. Alex yeye hataki kuelewa kabisa. Taribo anamwambia Alex hataki kumuona kanisani kwake. Muda huu huu Mina naye anashuka kwenye ngazi. Taribo ana switch mada na hapa anamwaga Alex. Mina yeye hakuelewa chochote, lakini Alex yeye amedhamiria kumpata Taribo. Kesho yake tena Alex anaenda ofisini kwa Taribo. Bidada kama kawaida anamzingua Taribo, na hapa tunagundua Taribo na Alex walikuwa ni wapenzi zamani kabla mjomba hajaokoka na kwa mchungaji. Taribo anamaindi sana Alex, kisha anamfukuza ofisini kwake. Alex anajaribu kujitongezesha kwa mwamba, ila mjomba anakataa, anasema yeye ameshabadilika, na hapa anamfukuza Alex ofisini kwake na Alex anasepa zake, ila bidada anasema atarudi tena. Na baada ya muda tunamwona Alex ameshafika nyumbani kwake, na hapa yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Frida. Frida na Alex wanaishi nyumba moja, na Frida anajua kila kitu kumhusu Alex. Hivyo hapa Frida anamwambia Alex amwache Taribo kwani mzee baba tayari ameshabadilika. Frida anamwambia Alex Taribo ni mchungaji na pia mwamba ameshaoa na ana watoto, hivyo anamwomba Alex amwache mwamba aishi maisha yake. Alex yeye hakutaka kuelewa na hata akasema yeye anamfahamu vizuri Taribo na yeye ndo alimfundisha michezo, hivyo hawezi kumwacha. Frida anamuuliza Alex kama Taribo ndiye ex wake wa pekee. Bidada anamwambia Alex siku sio nyingi tu alikuwa na mpenzi wake, ni kwa nini asimrudie yule na anahangaika na Taribo? Alex anasema Taribo ana kitu cha ziada. Frida akaona sio kesi, yeye akalipuuza hili. Alex yeye hakutaka kumwelewa kabisa rafiki yake. Sasa Alex akafosi na final akafanikiwa kupata nafasi ya kazi kanisani. Hivyo kuanzia sasa Alex amekuwa msaidizi wa Mina. Hapa Mina anampatia Alex ratiba yake yote. Muda huu huu Taribo naye anakuja hapa. Mjomba anamsalimia mke wake na mjomba anashangaa sana kumwona Alex yupo hapa. Mwamba akavunga na akamwambia mke wake wakutane chumbani. Mina akaelewa. Kisha baada hapa Mina akamfuata Taribo chumbani. Taribo akamwambia Mina Alex ni mgeni katika kanisa lao, ni kwa nini amemchukua kuwa kama msaidizi wake na sheria kanisa lao hairuhusu. Hivyo mwamba anamwambia mke wake achague msaidizi mwingine katika memba wao wa kanisa. Mina anakataa kabisa ile swala na hata anamwambia Taribo hakuna mtu ambaye yupo perfect, kwani hata Taribo ambaye yeye ni memba wa siku nyingi sana bado ana makosa yake ambayo huwa anamfanyia. Hivyo anagoma na anamtaka Alex awe msaidizi wake. Taribo akijaribu kuongea sana, ila Mina yeye ameshikilia msimamo wake ule ule, anasema Alex atabakia kwa msaidizi wake. Taribo yeye akaona hii ni jau, hivyo akafunga safari hadi nyumbani kwa Alex, huku akamwambia Alex akatae kazi ambayo amepewa na mke wake. Alex akagoma. Taribo akamwambia Alex yupo tayari kumpatia kiasi chochote cha fedha ili aondoke katika maisha yake, ila Alex bado akagoma. Bidada anajitongozesha tu kwa mjomba, na Taribo anamwambia Alex hapa yeye hataki kurudi katika maisha yake ya zamani, ila Alex hakutaka kumwelewa kabisa mjomba. Na usiku Taribo akiwa amelala peke yake, mjomba anamwota Alex. Kisha baada hapa mwamba anashtuka na anajilaumu sana kwa hili, kisha anasali sana akijaribu kumwomba Mungu amwepushe katika hili, kwani yeye hataki kabisa kurudi katika maisha yake ya zamani. Na kesho yake tunamwona Taribo akiwa yupo ofisini kwake, mwamba yupo na waumini wake, na hapa wanampongeza kwani leo ndo siku yake ya kuzaliwa. Na hapa waumini wake wamemletea keki. Taribo anawashukuru sana, na baadaye anavyorudi nyumbani anamkuta mke wake amebadilika sana, na sasa yeye na mke wake wapo sawa kabisa. Mina anamchukua Taribo kisha wanaenda kupata dina kwa pamoja, na baadaye wanarudi. Taribo anataka mbungi ipigwe na kipute kikawekwa kiwanjani, na baada ya muda tunamwona Mina akiwa analia huku akiwa anaonekana kama ameparuliwa. Hapa inaelekea show za Taribo ni za forcing, na mwamba huwa anashindwa kabisa kujicontrol. Inaelekea kuna kitu ambacho kilimpataga huko zamani, na hili ndio swala ambalo amekuwa akigombana na mke wake mara kwa mara, kwani mjomba anapoingia kwenye show anakuwa kama amechanganyikiwa. Bidada anamwambia amejaribu kulia sana ila muache, ila mwamba ndiye alikuwa anazidisha. Taribo hii anasema alikuwa anashindwa kuelewa, anashindwa kujicontrol. Hapa inaelekea kuna kitu ambacho Taribo alikipitia huko zamani na bado kinamtesa kwenye saikolojia yake mpaka leo, na ndio maana Mina huwa anamwambia Taribo aende akamwone mwanasaikolojia, ila mwamba anakataa, na kila siku anatoa excuse, anasema ataenda kumuona, ila mwamba hafanyi hivyo. Mina anamwambia Taribo yeye anaondoka, kwani mwamba amekataa kabisa kusolve issue yake ya saikolojia. Na siku hii kweli kabisa Mina akasepa zake. Taribo akaenda kanisani, huku waumini wakamuulizia bidada. Taribo akamwambia anaumwa na ndio maana hajaja. Sasa kwa leo tuishie hapa, tutajua huko mbeleni ni nini ambacho kilimpataga Taribo huko nyuma na mpaka sasa yupo hivi. Na pia hapa tutajua kuhusiana na video ambayo Alex alivujisha baada ya kulala na Taribo. Hivyo usikae mbali na hii channel, nikwambie tu hii ndio channel yangu mpya, sina channel nyingine, kwani channel zangu zote za zamani zimefungiwa. Hivyo nikusii tu kubonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za zote punde tu naposeka hapa. Pia pale Instagram natumia DULLEKID, fanya kupita pale na unifollow, na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi naitwa DULLEKID. Asante na kwaheri, have a good time.